Mzungumze kile ambacho kinafanywa na wapinzani wenu hakiwaogopeshi?
Mimi siogopi.
Hauogopi? Na unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanafuatilia sasa hivi?
Mashabiki wa Simba wote mliokuwa ambaye nyumbani, kazini, tuwe na imara moja. Kesho tunachukua pointi zetu tatu bila shida wala bila jasho, Yani hata mtetemeko vile.
Bila shida, bila jasho. Sasa Habiba hapo hapo, watu wanasema huyu ulokaa naye hapo karibu, Huyu Yanga ulokaa naye karibu, Unafahamu wote?
Mimi namjua Yanga huyu. Na huyu Yanga vile vile. Wote nafahamu. Mimi sio mgeni kwangu mimi.
Huyu ana tabia ya kuwaita mashabiki wenzake mashabiki kahawa. Mthibitishie kwamba wewe sio shabiki kahawa. Panga kikosi cha Simba ambacho natamani kiende kicheza kesho.
Nasema hivi. Unajua mjazo wa soda Coca, ukijaza inakuwaje?
Inakuwa inajaa mpaka inamwagika. Okay. Na okay?
Inapata nini?
Gesi au kuna gesi au?
Yaani soda bila gesi sio soda.
Ndio.
Ikiwa na gesi unakuwa burudani kunywa. Inakata kiu. Kwa hiyo mimi naona kesho nimsaidie tu. Kama kitakaoshindi labda nimsaidie.
Unamsaidia?
Aje kiheshima. Kitaazima. Lakini akija macho mimi namshusha.
Huyu Yanga. Kikosi sasa cha Simba hujatupangia.
Kesho Simba ataingia Shabalala. Shamaloni la sijui tena.
Shemaloni kocha akasema hali yake si haijaimarika vizuri.
Anaingia tuseme na sahau.
Umewasahau? Sawa, atakuja kukusaidia.
Lakini inshallah najua kikosi changu kiko vizuri.
Na mchezaji gani wewe ambaye anakuvutia zaidi?
Kapombe.
Shomari Kapombe. Pale Simba yani Kapombe uelezi kitu.
Kapombe na Shabalala.
Hao ndo wa kwako.
Hao ndo.
Yaani mama kachagua upande wenye matatizo. Yaani upande wa Kapombe na upande wa Shabalala ndo upande ambao kesho utakuwa na matatizo.
Huo ndo moto. Nakwambia huo moto mama.
Ule upande
Upande wa Shabalala na Kapombe.
Anacheza Pacome, anacheza Mzize.
Mimi wala siongei sana. Nitakuja hapa hapa. Matokeo yatakayoingia nitafika tena hapa hapa.
Jumatatu.
Tena nitakuja kukupa hongera. Jumatatu hiyo. Nitakuja hapa hapa.
Hauzungumzi sana.
Mimi siwezi kuongea sana. Hawa watoto wangu mimi hawa. Hawa wanaiga tu. Mmeelewa? Mlima ni upande mimi, nikiteremka naye ndo atapanda.
Okay.
Wallahi.
Aya, sawa. Huyu ni Habiba Abdallah, shabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa kesho ambako atakwenda kukutana na Young Africans. Yaani amesema azungumzi sana. Jumatatu na siku yake itunze, atakuja hapa hapa.
Wastara, Mama yetu amewashinda wazungumzaji karibia wote wa nguvu mbili. Kwa kifupi, yani tumpe kongole kwa sababu katika wazungumzaji wote wanaozungumza football wanaoitetea nguvu mbili, huyu mama ameonyesha angalau kidogo anaweza kuzungumza jambo. Kiukweli apewe, yani tumpe kongole zake. Yani ikiwezekana anaalikwa mara nyingi nyingi kwa sababu angalau kidogo anaonekana anaweza, lakini wengine sio kina mchungaji, sio kina Mandala, kina Kisugu, kina nani, bado level yao ni ndogo sana.
Mandala anakusikiliza.
Kiukweli. Kwa sababu hawawezi kuweza kutetea hoja. Angalau mama ameonekana timu yake anaipenda na yuko muda mrefu sana. Umeelewa? Lakini na ninachomwambia kwamba alipo hiyo timu yake inaitwa kisukari au pressure. Yaani inaitwa kisukari ama pressure. Sasa kwa umri wake huyu.
Wewe tu.
Kwa umri wake yeye sasa kukaa kwenye kisukari ama pressure na msitu kama mama yangu ajaribu kufikiria, wakati mwingine anaweza akaja kwenye utamu utamu.
Okay. Na Habiba, pengine kwa upande wako umeanza kuishabikia Simba mwaka gani?
Toka 70 na ngapi? Toka 70.
70 uko binti wakati huo? Ndio
Baada Simba anacheza na Yanga, ni bado ambao wanacheza Kichangani pale.
Kichangani. Tupe mama.
Unajua pale Kichangani yani wapi?
Kidogo chekundu.
Simba na Yanga, sawa. Simba akishinda, walikuwa upinzani sio mkubwa. Wale wapinzani nao wanaochukuzana, wanaenda kwenye kahawa. Wanakunywa, burudika pale, wakitoka. Yanga akishinda hivyo hivyo. Hamna pinzani, labda matusi nini nini, ile kujiendekeza. Lakini upinzani kama ni sherehe tuseme au burudani.
Na kitu gani zaidi ambacho kilikuvutia mpaka ukashabikia Simba?
Mimi bwana Simba napenda sana kwa sababu kwanza ana mchango mkubwa. Mchango wa Simba. Nisingeona dunia. Simba.
Kivipi yani?
Kama wewe ni mama hasa unajua Mwelekeo ulivyo.
Ndio.
Mimi isingekuwa Simba nisingeona dunia wala dunia isingejengeka. Lakini Simba alikaa katika sehemu nzuri. Dunia umeiona? Umeona dunia kini? Pana kijana hapo imeingia dunia ime nini? Hamna.
Mama kaongea kwa mafumbo mazito sana. Umeeleweka mama. Mama umeeleweka. Umeeleweka sana.
Okay, sawa, asante.
Ameeleweka sana.
Wala
Huyo ni Habiba, shabiki wa Simba.
shabiki wa Simba ambaye
Simba mtu anapoumwa lazima michango kwetu. Hata hawa wanaenda hospitalini lazima watupate sisi kutuomba.
Okay.
Wanaenda tekwa chupa 8, chupa 10. Sawa, tunatoa mchango sisi tu hapa hawa. Hawa jeuri hawana, mdomo tu hawa. Sisi ndo baba yao.
Sawa, na ni Habiba huyo Abdalla, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, leo akiweza kuwepo hapa ndani za studio ya EATV na EastAfricaRadio kuanza kuzungumza kuhusiana na Simba yake kuelekea katika mchezo wa kesho, Simba itakapokuwa ugenini Benjamin Mkapa kukabiliana na kikosi cha Young Africans. Kwa upande wake amesema yeye yuko baridi, hana hofu yoyote kuelekea katika mchezo huo, anaamini kwamba atashinda na risiti yake ikasema tunziwe, Jumatatu atakuja hapa. Movich na sambamba na Nabii Meja.
naam. Yes.
Au tukamsikie kwanza hapa Ali Kamwe ambaye huyu ni msemaji wa kikosi cha Yanga akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya mtifuano mkubwa kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Anazungumza ni dabi ya namna gani? Tukamsikie hapa, afu tutarejea kuzungumza mchezo wenyewe kwa ujumla zaidi na zile kauli za makocha wa timu hizo mbili. Sawa, na sauti ya Ali Kamwe haijakaa sawa hapo, tutakuja kuisikia kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi hiko. Lakini kwa upande wa kocha, tukaanze kocha mwenyeji kwa maana ya Hamdi Miloud, yeye amesema kikosi chake chote kiko sawa sawa. Amesema yeye pia haofii kuhusiana na hiyo dabi ya Kariakoo kwa sababu washafundisha dabi kubwa zaidi barani Afrika. Lakini pia amesema kwenye kikosi chake kuna 50 kwa 50 huenda wakamkosa nyota wao Stephane Aziz Ki kutokana na maumivu ya mgongo ambayo anayapitia hivi sasa, ingawaje taarifa rasmi ama ripoti rasmi ataipokea baadaye jioni kutoka katika jopo la madaktari ambao wako katika kikosi cha Yanga Sports Club. Pengine kwa kauli hii ambayo amezungumza kocha wenu inawapa nguvu kiasi gani kuelekea katika mchezo huo kesho?
Kiukweli Aziz Ki anapokosekana kwenye kikosi inakuwa ni changamoto, lakini Yanga namna ambavyo unavyoiona, kuna wakati mwingine unaweza ukatamani hata Aziz Ki asiwepo, kwa sababu unaangalia namna ambavyo timu ilivyokuwa ina mastai na kila mtu, yani kila kwenye namba kuna mtu, umeelewa? Kwa sababu ukimkosa Aziz Ki kwenye namba 10, maana kuna Clatous Chota Chama ambayo kwa wenzetu nguvu mbili alikuwa ndio kama captain wao, alikuwa ndio kama shujaa wao. Kwa hiyo ni masikitiko kwa sababu ni mchezaji mzuri, key player, lakini yote kwa yote kwa sababu ndio imekuwa hivyo, hakuna namna. Lakini kiukweli sisi tunaingia kama magiant, wenzetu wanaingia kama underdog. Kwa hiyo wanachokiombea sasa hivi pengine tuteleze wapate suluhu, kitu ambacho kwetu sisi yani ni kitu ambacho hatutaki kudondosha. Unajua tayari sisi tushakuwa tuna ubingwa, sisi ndio ambao tunaongoza kwenye ufungaji, tunaongoza ligi. Sasa wenzetu labda tuwasaidie suluhu, lakini kwenye hii gap ya point sasa hivi hatuna huruma yoyote, yani no excuse. Wenzetu wana excuse kwamba watasema wanatengeneza timu, umeelewa?
Ndio.
Ukisikia hiyo kauli ya kocha anakuambia sijui atakuwepo nani, hatakuwepo huyo Chemaloni, atakuwepo na nani. Hiyo ni sababu ya pili. Ya kwanza atakwambia tutatengeneza timu, ya pili kama wachezaji hawatakuwepo wataleta hiyo excuse. Lakini timu kama timu, timu kama ya Yanga, yani ndani mtiti nje mtiti. Yani timu imeenea na hatuna hofu hiyo. Yani tunasubiria, tunaona hiyo kesho kama mbali. Kwa mfano mimi binafsi, yani naona masaa kama hayasogei, kwa sababu nataka tuwaonyeshe kwamba Yanga namna ambavyo tumejipanga na tumejipambana kwamba tunatafuta pointi 6 kwake yeye. Maana sasa tushachukua 3, tunasubiri 3 nyingine atugaie.
Sawa, na okay, wanamdai tatu nyingine na Simba Sports Club, na kesho tutakwenda kuzichukua.
Yaani tunamdai kwa kifupi.
Huyo ni Nabii Meja, shabiki wa Yanga ambaye aliasi kule kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Na usinitajia, yani natamani.